Okay, so this is a simple present. It's talking about something that's happening now, today, or every day. Wakati uliopo sasa, leo au kila siku. Samahani hapa nimekosea. All right. So simple present tense, verbs for he, she, and it. He, verbs that use he, she, or it, and singular nouns. Spelling rules. So hizi hapa ni sheria ambazo unahitaji kufuata unapotumia hizi pronouns. He, she, or it. With most verbs, add s. Kama live, lives. Sit, sits. Stay, stays. Hapa tunazungumzia unaweka s kama una hizi pronouns he, she au it. Okay, so ending in consonant plus y. Unaona, change y to I and add es. Kwa mfano ukiwa na hivi vitenzi ambavyo vinaishiwa na y kwa huku mwisho, unatoa hii y unaweka ies. Kwa mfano try, tries. Carry, carries. Try, tries. Unatoa y unaweka ies. Carry, unatoa y unaweka ies. Okay, verbs ending in S, Z, C, H, or X, add ES. Mfano, miss, misses. Buzz, buzzes. Catch, catches. Why is it blurry? There we go. Okay, miss, misses, buzz, buzzes, catch, catches, fix, fixes. Exceptions, hizi hazibadiliki. Hii go na do hazibadiliki, zinabaki hivyo, unaweka tu es at the end. Go, goes. Do, does. Okay? Present tense verb, simple present tense review. Hizi ni statement, kitu ambacho kinaitwa statement, yani ni kitu ambacho unaongea na ni kitu cha ukweli. So unaweza ukasema I am an engineer. I am an engineer. You are a student. He is in the room. She is my mother. It is a cat. We are friends. They are dentists. Negative statement. Negative inamaanisha sio. I am not an engineer. You are not a student. He is not in the room. She is not my mother. It is not a cat. We are not friends. They are not dentists. Yes and no question. Hapa unauliza maswali. Am I an engineer? Am I an engineer? Are you a student? Is he in the room? Is she my mother? Is it a cat? Are we friends? Are they dentists? Dentist ni daktari wa meno. Okay? Short answer. Hapo najibu sasa. Yes, you are. No, you are not. Yes, you are. No, you are not. Yes, I am. No, I am not. Yes, he is. No, he is not. Yes, she is. No, she is not. Yes, it is. No, it is not. Yes, we are. No, we are not. Yes, they are. No, they are not. Simple present verbs. Present simple tense. Affirmative. Nilisema affirmative inamaanisha kitu ambacho kiko katika mfumo wa positive. I live, naishi. You live, unaishi. He lives, anaishi. Hapa hii ni mwanamume tunazungumzia. She lives, mwanamke anaishi. It live, kitu kinaishi. We live, tunaishi. You live, mnaishi. They live, wanaishi. Negative, hii inazungumzia kitu ambacho sicho. I don't live. You don't live. He doesn't live. She doesn't live. It doesn't live. We don't live. You don't live. They don't live. Interrogative. Hii interrogative inamaanisha kuuliza swali. Interrogative au interrogative.
Inategemea na mtu kwa wanani Kiingereza cha Marekani huku hapa tunasoma interrogative, lakini ukienda Kiingereza cha Uingereza ni interrogative. Okay, so inategemea na mtu amekulia wapi. Unaweza hata hapa Marekani pia tunasema interrogative, lakini wa Marekani yani halisi hapa wataongea interrogative, interrogative. Okay, do I live? Do you live? Does he live? Does she live? Does it live? Do we live? Do you live? Do they live? Okay. Simple present. Simple present tense is used to describe habits, unchanging situations, general truths, and fixed arrangements. Hapa tunapozungumzia wakati uliopo, tunazungumzia kitu ambacho ni tabia au kitu situation ambayo haibadiliki au kitu ambacho ni ukweli au vitu ambavyo vimepangwa. Tuna kitu tunaita forms, tunatumia positive na negative. Hii positive inamaanisha ni kitu sahihi cha ukweli, negative sio cha ukweli. Ina hapa question mark inamaanisha ni swali. So kwa mfano ukiwa unatumia pronouns ambazo ni he, she na it, unaweka s at the end. Ukiwa unauliza swali unatumia hivi vitu hapa, do au does, au unatumia are you. Okay, affirmative hii ni positive, positive right here. Affirmative ni positive. I run fast. You run fast. He runs fast. Unaona hapa tumeweka s kwa sababu ni he, tunazungumzia mtu wa tatu singular form. She runs fast. He runs fast. They run fast. We run fast. I don't run fast. Hii ni negative hapa tunakwenda kuzungumzia. I don't run fast. Sikimbii haraka. You don't run fast. He doesn't run fast. She doesn't run fast. It doesn't run fast. They don't run fast. We don't run fast. Interrogative, interrogative hapa tunazungumzia interrogative. Tunazungumzia kitu ambacho unauliza ni swali. Do I run fast? Unasikia jinsi ninavyobadilisha sauti eh? Hebu sikiliza tofauti. Hapa tunakwenda kuzungumzia affirmative. I run fast. Negative. I don't run fast. Interrogative. Do I run fast? Unasikia tofauti? Unauliza swali. Do I run fast? Do you run fast? Does he run fast? Does she run fast? Does he run fast? Do they run fast? Do we run fast? Okay. Okay, simple present verbs continue. 10 examples. Simple present tense sentences. My son lives in London. Mwanangu anaishi London. Yaani hapa tumeweka s kwa sababu tunazungumzia third person singular. My son. She plays basketball. He goes to football every day. He loves to play basketball. Does he go to school? Hapa ni swali, interrogative, interrogative. Hii hapa ni statement, statement tunasema tu, ila interrogative tunauliza swali. It usually rains every day here. It smells very delicious in the kitchen. George brushes her teeth twice a day. He gets up early every day. They speak English in the US. Sasa hapa sijui wameweka George hapo wakaweka pronoun ya her. Wamekosea hawa watu kwa sababu George tunazungumzia mwanamke and then wanakuja kusema her teeth. Labda wanasema kwamba George brushes her teeth, labda wanazungumzia mtoto wake. George anasafisha meno ya mwanae kila siku, mara pili kwa siku, ila nahisi wanazungumzia George mwenyewe. Wamekosea hapa, wangesema his badala ya her, kwa sababu her ni mwanamke, wangeweka his. Okay, nazungumzia hapa wamekosea. Yeah, wamekosea hawa watu. Wangesema his. George brushes his teeth twice a day. Okay? Simple present tense. This tense has only one word. Candy likes flowers. Huyu ni Candy, anapenda maua. Candy likes flowers. The flowers smell good. Okay. Mimi sings well. Mimi is good at singing.
Hapa tunasema Mimi anaimba vizuri. Hapa tunasema kwamba Mimi, yani kwa kuimba anaimba vizuri. Hapa tunasema kwamba Candy anapenda maua. Hapa maua yanavutia, yananusia vizuri, yananukia vizuri. Okay, I think that's the end. All right. Nafikiri huo ndo mwisho wa somo la leo. Tumezungumzia present tense, na present tense tunapozungumzia tunazungumzia vitu ambavyo vinatendeka sasa, vinatendeka kila siku, au vitu ambavyo vinatendeka sasa hivi. Ndo tunatumia present tense, now, every day, or right now. So it's always, usually, often, or never. Okay? So kitu kingine ambacho nimesema ni kwamba tunapotumia he, she na it, hizo ni pronouns. Tutazungumzia pronouns huko baadaye. Hizo pronouns ni third person singular. Hizo lazima uweke s kwa hicho kitenzi au uweke es. Usipoweka hivyo umekosea. Mimi nitakupa 0 kwa sababu tunahitaji kuweka ile es ili utofautishe first person na third person. Tuna first person ambayo ni I na you, hiyo ni first person singular. Pia tuna third person singular ambayo ni he, she au it, hiyo ni third person singular. I na you ni first person singular. Tunakwenda plural. Tuna first person plural ambayo ni you, ile you nyingine. Tuna second person plural ambayo ni we. Tuna third person plural ambayo ni they. Okay? So I hope you guys enjoyed the lesson, and I hope you will get a better understanding of how to use the verb, the present tense, when to use it, and how to use it. So if you have any questions, feel free to drop them in the box below, the comment box below, and I'll be glad to answer your questions. And you guys take care of yourselves. We'll see you again in the next lesson. Bye-bye.